Ah, ishia hapo hapo.
Mipangilio shughuli za mama soza kwako, nataka twende shambani asubuhi. Eh? Akati matongo nakata matongo nakula, hakuna kwenda kukata bidagi kule, hakuna kukata mahindi kule.
Yaani mwanangu huyo usimjibu, nenda katayarishe tu chai basi, maana huyo
Hata maandiko yanasema kwamba asiyefanya kazi na asile, huyo hakuna kula.
asile nini anakula.
Eh, mama.
Eh, wanangu.
Mwago.
Mwago.
Naona unaendelea na shughuli zako kama kawaida yako.
Naendelea na shughuli zangu, nataka niende sokoni maana mizigo imeisha. Habari za shambani mama?
Nzuri tu. Nimechoka tu, nimechoka sana.
Yaani siku ya kwenda shamba wewe humu ndani hatusikilizani. Lakini wakienda wenzio wewe shuka mpaka hapo.
Kwa nini mama lazima niongee? Kwa sababu Ndayisenga huko ndani unamfuga yeye. Kwa nini kila siku aendi shambani?
Mtoto wa kike na kiume vitu vili tofauti.
Sasa kwani yeye hali?
Kaka Mwago.
Mwago.
Kaka, mbona umechukia hivyo?
Unaniuzi kwa sababu kitendo cha kutokwenda shambani. Kila siku ugona londo mnyumba, ugona ugona, sasa fanya ugunda.
Kaa aishia hapo hapo.
Au sio bana ugunda au?
Wewe unagubu wewe.
Gubu gubu kitu gani mama? Hamna cha gubu.
Kaka, sikuwa natengeneza.
Ah, ishia hapo hapo.
Mipangilio shughuli za mama soza kwako, nataka twende shambani asubuhi. Eh? Akati matongo nakata matongo nakula, hakuna kwenda kukata bidagi kule, hakuna kukata mahindi kule.
Yaani mwanangu huyo usimjibu, nenda katayarishe tu chai basi, maana huyo
Hata maandiko yanasema kwamba asiyefanya kazi na asile, huyo hakuna kula.
asile nini anakula toka.
Hakuna kula. Injiga awe kila shanda hapo tuvale ugunda. Wewe uwe shambani sasa. Hakuna kwenda kukata mahindi, usikate mahindi, hakuna kula. Nimeshasema mimi. Hakuna kula namwa hapa. Nilime mimi wanakulimia nani?
Mwangalie kwanza.
Hakuna kwenda kukata bidagi. Wewe namwa.
Mtoto anagubu. Yaani mkewe atakuwa na kazi.
Mama, mbona kaka amekuwa hivi?
Hata mimi sijui, kuna kipindi kakako kama mwendawazimu. Yaani hata sielewi mwanangu. Kazi.
Mama, ngoja nikaandae chai.
Haya ndaa mwanangu, tuje tujumuike watoto wangu huko. Kama anazimu lazima kama analala.
Haraka tumalize.
Hivyo nafikiria hii kazi rahisi eh?
Alafu mimi nimechoka hata sirudi tena.
Yaani wewe kila siku umeshazoea kuchotewa tu.
Weka na hapa kidogo. Sasa kidogo.
Ngoja mimi niongeze tena kidogo.
Basi.
Ngoja niongeze tena kidogo.
Ah, basi.
Hey. Habari zenu?
Nzuri.
Naona tumepata bahati ya kuonana tena leo. Naona mko kisimani. Ngoja niwatishe, ngoja niwatishe kwanza. Yeah. Mna nguvu. Haya. Mnaenda nyumbani? Sawa. IKupa. Samani. Nilikuwa naomba tuongee kidogo. IKupa. Samani. Nyinyi mnakaa wapi?
Sisi tunakaa kule kijiji cha juu kabisa kule.
Aha. Sawa sawa. Nilikuwa naomba tuongee kidogo.
Tutaongea tu siku nyingine, leo tunawahi nyumbani.
Aha. Tutaonana tena siku nyingine?
Tutaonana.
Kweli? Aha. Sawa.
Bye.
Bye. Bye. Mai ni kung. Hey, kaji. Magwe.
Mwago.
Mama aliwi.
Mama ameenda kutenya kuni.
Abali utenye kuni? Ay. Lu dada.
Dada yuko ndani.
Twa nyumba.
Mwago na kaka.
Hey, mwago dada. Oi.
Safi.
Utarishe jana humu nyumba jamani. Hey, afu dada na wewe sasa kwenda shambani hutaki. Nimeamka asubuhi mimi saa 11. Kwenda shambani hutaki, bado umelala tu. Sasa unalala kesho utasema miogo. Hii mimi njaa niuma bwana. Mimi njaa niuma. Utarishe jana humu nyumba. Umepika nini?
Chai tayari.
Chai tayari?
Bwana kaka.
Chai inaniuma. Nasema chai masaiti wale mwele. Ah, kage. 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 Utarishe ndoka. Daisen.
Beka.
Mwagon.
Mwanzo.
Uko busy na uko nikufagia. Kwenda shambani tu hutaki.
Kaka, si ndo kazi zetu jamani.
Kazi zako kila siku wapi kwenda shambani kwenye hutaki?
Kaka wewe. Sasa mimi si mwanamke nafanya shughuli za nyumbani.
Sasa Daisenga. Mimi kuna kitu nataka nikuulize. Je, kuna wale mabinti wanatokaga kule mlima wa pili kule, wale watu wanatoka kule, wale Wanyakyusa wanatokaga kule kuja huku. Kuna hata mmoja unayemjua?
Kaka, kwa kweli mimi nikitoka hapa naenda sokoni na mama, naenda shambani. Kwanza mimi sina rafiki.
Umfahamu binti mmoja anaitwa Ikupa?
Ikupa? Hapana, simfahamu kaka. Kaka, kwani vipi? Kuna nini?
Kuna handu anianza mvitore yangu. Kuna kitu kinanisumbua kwenye kichwa changu. Lakini nakwambia usijali. Muda ukifika nitakwambia.
Kaka. Kaka umeshaanza.
Muda ukifika nitakwambia, sawa?
Haya.
Nataka nitoke, naenda kupalilia mara moja, nimebakisha kaploti kidogo. Nikirudi baadaye nitakwambia. Sawa? Nitakwambia cha unafiki na wewe. Hey, utajeza masoga nyimbwa ama masoga nyimbwa awe.
Haya. Jamani kaka.
Mimi kuna kitu ambacho nakuwa na wasiwasi. Unajua toka nimezungumza na yule binti tumekubaliana vizuri lakini simuelewi mpaka leo. Ndio maana kitu ambacho kinaniweka mashakani. Yaani naona kama ndamkosa.
Mimi nadhani uondoe shaka. Mwanamke ana taratibu zake. Mimi nadhani utampata tu kaka.
Najua ni kweli hata kama wahenga wanasema kwamba uvumilivu hula mbivu, lakini sasa mimi naona kama naziona mbivu, naziona mbichi, sizioni mbivu, ndio maana nakuwa na wasiwasi. Sasa muda umeshafika, tumeshachoka, tumeshalima,